Yesu anarudi kulichukua kanisa, lakini ana maumivu. Kanisa lake ni bovu na watu wanajiita majina makubwa, ni nabii, lakini moyo wa Yesu naumia, hasa akikumbuka mateso ya msalaba. Halafu anaona watu leo wanajivunia maprado. Yesu anaumia moyo. Patikane nani kijana mwenye hasira ya namna hiyo? Wengine wanaitwa wakiingia wanaanza kushawishiwa na magari ya wenzao, wanaacha injili ya wokovu na wao wanaanza kuhubiri hela ili wapate magari. Yesu anarudi nyie, Yesu anarudi. Majina makubwa mpaka yanazidi mtu, lakini kanisa linakufa. Kwa nini tunasimamia marehemu leo? Watu hatuwaambii watubu, eti tunaogopa wanakimbia. Wewe si bora mtu akimbie, lakini au amejua kwamba niliambiwa kweli. Kwa nini mtu abembelezwe kisa ameonekana na kitambi? Kwa hiyo nikiongea hela zake ndazikosa. Wewe utadaiwa, daiwa. Bora udaiwe na jirani yako kuliko kudaiwa na Mungu aliye hai. Ninaongea kwa msiba kwa sababu huenda nitadaiwa kama nitapunguza kuongea. Ni mwanamke nani sijapiga kelele? Uache dharau kwa mume wako. Ni mwanamke gani sijaongea kinisikia? Yesu anakuja kulichukua kanisa. Leo Yesu anatafakari, anahesabu kazi yake pale msalabani kama bure hivi. Maana nakumbuka uhalisia wa jinsi alivyoteswa Yesu. Anakumbuka alivyochoma mkuki Yesu, anakumbuka. Kumbuka. Anakumbuka hata alivyowatazama wale wanawake wanaomulilia wakipiga vifua vyao. Yesu anakumbuka mpaka leo. Alafu anashangaa watu tuna majina makubwa, tuna maprado na vitu vingi vya kujidai, lakini watu waliowafia wameisha, na tunakutana nao makanisani, hatuwaambii wamekwisha, hatuwaambii. Hatuwaambii. Na watu wamekuwa kiburi kimepanda mno. Paulo akawaambia, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Nani aliyewaroga? Kuna uchawi umeingia wanangu, kuna uchawi umeingia. Watu wamedumazwa, roho zao zimekuwa ngumu kabisa, hazipenyi neno la Mungu tena. Neno la Mungu linakuja haliingii kabisa. Jikague uone hata we mwenyewe. Kuna sumu imeingia, shetani amemwaga sumu kali sana, mpaka wamama wachungaji wengi wamekufa. Wachungaji wengine walikuwa na nguvu wakashindwa, kwa sababu ndani ndiyo kuna mwiba. Mahali pale Paulo akasema, mlikuwa mkipiga mbio vizuri, nani aliyewazuia? Nani aliyewazuia? Nani aliyewazuia? Lakini duniani tukimulikwa na kamera mbinguni, tunakutwa tuna maiki, tuna mahali pengine tunaenda misafara mikubwa mpaka na ving'ola, lakini Yesu haoni kazi. Yesu haoni kazi. Yesu haoni kazi. Yesu haoni kazi. Haoni kazi. Kanisa la sasa ni gumu hata kuonywa, halionyeki. Mtu hataki aingiliwe, anataka aachwe, awe kama anavyotaka, avae kama atakavyo. Mavazi ya kikahaba yameingia kanisani, zimewekwa mpaka idara ili zisaidie. Idara ya wanaume ikemee kuli, isimamie maadili ya kiroho, mwanaume anavaaje? Lakini hakuna kinachoendelea kwa sababu wana jina la kuwa hai, lakini wamekufa. Wanawake sasa hivi mabinti wangesimamiwa vizuri, tungekuwa na mabinti waelewa, lakini idara yao nayo haina hatua yoyote inayochukua. Alafu tukikaa sasa, nimeokoka nampenda Yesu. Wewe umejua kiwango ulichomkwaza huyo Yesu? Amekwazika kiasi gani huyu Yesu? Katika Luka 19:41 mpaka 43 maandiko yanasema, alipoukaribia mji, alipouona mji, akaulilia akisema, laiti ungejua hata leo mambo yapasayo amani, lakini yamefichwa machoni pako. Na siku zitakuja ambazo maadui zako watakuzingira na kukuhusuru pande zote, kisha watakuangusha chini, wewe na watoto wako, maana hukutambua saa ya kujiliwa. Mwanamke, Mungu anaongea na wewe leo. Acha kuangalia urembo ulio nao. Siku zile Yesu angeushangilia mji, angeupongeza kwa sababu ya uzuri wake, lakini yeye Wengine wakiingia wanashangilia, wengine mpaka wanasifia. Lakini Yesu alipoingia mji ule, aliingia kwa kilio, alishangaza watu. Kwa nini? Anaona mbele. Kanisa leo tunataka kujidai kwa sababu navaa kwa kushindana na mwenzako, kadhani ndio ubora. Hapana, hapana. Kuna sumu imeingia, kuna sumu imeingia. Kanisa halikuwa hivi. Lile nililoliona wakati naanza, kanisa halikuwa hivi.